Shalom. Bwana Yesu apewe sifa sana sana sana, wapendwa watoto wa Mungu. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Yafuatayo ni maombi maalum, maombi maalum kabisa kwa wale wote ambao ni mabinti wanahitaji kuolewa, na uamini tu kupitia maombi haya unakwenda kufunguliwa na kumpata mume aliye sahihi. Vipo vifungo vingi ambavyo vinasababisha kutokuolewa. Shetani ametengeneza njia ili kwamba kuzuia baraka hii, na uamini sasa kupitia jina la Yesu Kristo vyote vinakwenda kuondoka. Wewe ni binti ambayo unahitaji mume, weka mkono kwenye kifua kisha tamka maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninahitaji Bwana unifungue kifungo hiki cha kutokuolewa kilichokamata miaka na miaka, na tangu saa hii nahitaji mbaraka wangu kutoka kwako. Uniwezeshe Bwana, unipatie mume aliye sahihi atoke kwako. Amen. Basi endelea kuweka mkono wako kwenye kifua, na mimi nakwenda kuzibomoa kazi zote za ibilisi, majini mahaba yaliyokamata juu yako yanakwenda kuachia, na kila uchawi wowote ambao uliotumwa juu yako unakwenda kusambaratika. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mwanamke huyu ama binti huyu amekamatwa na kifungo cha kutokuolewa. Leo ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hicho kifungo kilichokamata juu yake na kivunja kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulitupiwa jini, jini mahaba. Huyo jini mahaba alikuingia kupitia ndoto, alifanya jambo baya, alifunga ndoa yako, alikuvesha pete, hiyo pete kupitia ndoto ili kwamba usiolewe. Leo ninaikata hiyo pete kwa jina la Yesu Kristo. Jini, kwa jina la Yesu Kristo ninaikata hiyo pete, pete ya kijini, pete ya kijini iliyokamata ndoa yako ambayo imetaka kukaliwa na huyu jini. Kuanzia sasa naikata hiyo pete, naikata kwa jina la Yesu. Walizuia kwamba usiolewe, we ni binti, kwa jina la Yesu Kristo nateketeza kila uchawi waliokutupia kuanzia sasa. Haya jini, mwachie, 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 nasema piga kelele pale ulipo, piga kelele pale ulipo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Wewe ni pepo tu, toka, achia kwa jina la Yesu. Ulikamata juu ya maisha yake, ulikalia maisha yake. Leo nasema tolewa, leo nasema tolewa, leo nasema tamelemeta kwa mamlaka jina la Yesu. Sasa namwita mume aliye sahihi kutoka pande kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Pokea sasa, pokea sasa, pokea mume mwema kwa jina la Yesu. Aliyetarajia maovu, aliyetarajia mabaya, anahaibika ye mwenyewe.